Wa maziwa umeongezeka tangu wakulima wajihusishe na uzalishaji zaidi wa chakula cha mifugo kilicho na kiwango cha juu cha protini katika mashamba yenye uwezo wa asilimia 70, na wanaweza kuifanya kuwa kubwa zaidi ya lita 400,000 kwa siku. Kulingana na meneja mkuu Frederick Mureithi wa shirika la maziwa la Githunguri, kuna zaidi ya wakulima 11,500 na kuna matumaini iwapo wakulima wengi watakumbatia mbinu hii, kiwango cha ongezeko la maziwa kitaimarika pakubwa.
When we started the program, we know that our farmers have been able to achieve growth of more than 85% in their milk production, as well as increase their profitability, biashara kwa mfuko, of more than 13%.
This initiative is earmarked to drop their dependence on commercial feeds so that they are able to get the right protein levels using the fodder plants that they can grow in their farms, so that they reduce the cost of dependence on commercial feeds, and at the end of the day, they make more profit.
Milk production is gradually increasing. It is gradually increasing simply because our farmers have diversified the kind of forage they give to the animals.
We have lowered the cost of production. Maybe in 2 years' time, I'll be able to maximize my production and also to add to the stock.
Viongozi wa dini kaunti ya Nyeri wameanza kutumia michezo kama njia ya kurai vijana dhidi ya matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Wakiongozwa